Management ya Yanga imekaa kwa kutulia na kuona kwamba kocha Ramovic ana deserve kuifundisha Young Africans, licha ya kuwa ukienda katika makaratasi unaona kabisa kwamba Ramovic hana CV ya kumfikia kocha Miguel Gamondi ambaye ameondoka ndani ya kikosi hicho akiwa na CV kubwa na amekuja na CV ambayo walau haikupishana Yanga ambayo alikuta, licha kuwa Yanga ile ilikuwa imefika katika hatua fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo binafsi naona tu kwamba ili kocha Ramovic afanikiwe ni ushirikiano wa maeneo matatu: management ya Yanga, wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla.
Naam.
Na ndio maana naye akaona isiwe tabu, amekuja na benchi lake, kwa maana ya kwamba ya kocha msaidizi ambaye ataelewana naye katika mawasiliano kwa ukaribu mkubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama hayo mambo matatu yakikamilika kwa umoja, Young Africans wanaweza wakatimiza malengo ambayo wanayataka. Na kifupi ni kwamba huyu kocha ambaye amemleta Young Africa, unaweza ukajiuliza kwa namna moja ama nyingine, ni kocha ambaye angekuja kwenye mpango mkakati wa timu ambayo inajengwa. Lakini Young Africans ni timu ambayo haijengwi. Ni timu ambayo ni ina marekebisho kidogo tu mara baada ya kuja kocha mwingine, yeye ni kutoa maelekezo. Hatutegemei kuona kwamba kocha huyu apewe mechi 10, maana atakuwa kocha hafai. Kocha wa Young Africans, si ndio?
Hautegemei?
Amezidiwa CV na Chama, amezidiwa CV na Aziz Ki, amezidiwa. Yes. Maana kwenye mafanikio ya uwanjani Chama na kila kitu kuliko kocha, Aziza na kila kitu kuliko kocha, si ndio?
Yeah.
Lakini tunaheshimu taaluma. Yule ni kocha, huyu ni mchezaji, bosi pale ni kocha. Sasa wachezaji wa Yanga wasije wakajiinua kwa sababu wao wana mafanikio ya kubeba vikombe na kufanya vizuri katika mashindano ya CAF, itakuja kuwa cost. Young Africans wanatakiwa wachezaji wao kuwa lengo moja. Wanataka nini? Kilichowakosti namna ambavyo msimu uliopita, amini msimu huu chini ya kocha Miguel Gamondi, ni yale mambo ya nje ya uwanja. Kwa asilimia kubwa kulikuwa na uhuru ambao ulipitiliza, na ndio maana tukaanza kuyaona haya mambo. Wachezaji unaona wanacheza, lakini fomu yao ya upambanaji imedrop. Utakuja kuona imetengeneza nafasi ambazo ni half chance, sawa, tofauti na msimu ambao uliopita. Maana yake nini? Timu ilikuwa na struggle sana na mambo mengi zaidi yaliyokuwa na gharimu Young Africans ni mambo ya nje ya uwanja. Sasa kocha huyu amesema kwenye rekodi zake huko ilikotoka, hapendi mambo ambayo wachezaji wa Young Africans walikuwa wanayafanya kipindi cha kocha Miguel Gamondi.
Anajua amepenyezewa.
Huyu kocha wakati yuko TS Galaxy, moja kati ya kipaumbele chake kikubwa zaidi ilikuwa ni kukataa ulevi, ilikuwa ni kukataa masuala sio ya msingi kwenye mpira, hasa kwa wachezaji. Hayo mambo sasa wachezaji kama walizoea kwa kocha Miguel Gamondi wanatakiwa kubadilika ili wakafikie malengo ambayo management ya Yanga inataka kuyafikia. Cha kwanza ni kutetea ubingwa, lakini vinginevyo wasipokuwa makini huenda kaishia tu makundi. Wasipokuwa makini, naomba niweke clear, hii Yanga isipokuwa na umoja katika maeneo matatu, wachezaji, benchi la ufundi na management, wataishia tu makundi. Tutakutana nao hapa kwenye serikali za mitaa, wala hakuna shida.
Eh?
Wasipoangalia, wasipokuwa kitu kimoja kwenye maeneo matatu, benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, tutakutana nao mtaani.
Watu. Kuna mashabiki wengine kama bado huu kocha wana wasiwasi nayo, wanasema ni bora aliyetoka kuliko huyu ambaye anaingia.
Binafsi hata mimi naona kwamba Miguel Gamondi ule uhuru ambao aliupata ni kutokana na management. Laiti kama wangemkazia kama walivyomkazia msimu uliopita. Msimu uliopita ambao Yanga Africans wanachukua ubingwa na kufunga magoli mengi na kuwa Yanga ya moto. Management ya Yanga ilikataa hiki ambacho kocha Gamondi alikuwa anakihitaji tangu msimu uliopita. Msimu huu akamruhusu. Nendeni mkamwagilie moyo. Nendeni vijiweni. Mwisho wa siku ndo haya.
Yaliyotokea.
Binafsi hata mimi bado naheshimu kwamba kocha Miguel Gamondi ni kweli kocha, ni kweli kocha kwa kile ambacho ametuonyesha katika msimu uliopita. Yaani kwa ukizubaa waulize Simba wanajua habari ya kocha Miguel Gamondi.
Umefurahi Simba.
Ni moja kati ya watu ambao wamefurahi zaidi ni wanachama na mashabiki wa Simba kocha Miguel Gamondi kuweza kuondoka. Huyu ndio kocha ambaye amewafanya Simba watake kuhama ligi. Kocha Miguel Gamondi. Wewe mwenyewe shahidi, imefika wakati viongozi kabisa wako tayari. Sawa, wakatumia mgongo wa wazee kwamba sisi wetu kama tukaenda Zanzibar. Ni kwa sababu gani? Ni ya kocha Miguel Gamondi. Lakini haya yote ambayo yametokea ndani ya Young Africans na kuweza kujua madudu yote. Shida ilikuanzia Tabora United. Tabora United imekuja kuleta haya mambo, kuibua haya mambo.
Sio Azam.
Tulikuwa tuyategemei haya. Achana kipigo cha Azam. Azam sikashinda goli moja. Kwani Tabora kashinda ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo Tabora ndo amekuja kufukua. Kumbe Ally Kamwe naye anaongea. Okay sawa, kumbe na jazba. Kumbe wanachama wameumia miezi yote hii na walikuwa wasemi. Tabora United. Tabora wamesababisha haya yote.
Watu wanasema ushikaji wa wachezaji na viongozi wa ngazi za juu ndio ambao unafanya baadhi ya wachezaji wasahau majukumu yao na waendekeze bata za kutosha. Wewe kama chuma cha Mjerumani hichi unaonaje?
Linawezekana, licha kuwa siwezi kulithibitisha kwa sababu siko nao wachezaji wala viongozi several time, hapana. Ni viongozi ambao mnakutana nao tu, mnasalimiana, maisha mengine yanaendelea, lakini kikempu wao ndio wanaojua. Inawezekana imesababisha kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana tukaona Yanga hii ina struggle sana kuweza kupata matokeo ya ushindi. Wakaja na kauli mbiu ya kimoko timu hola, sawa. Wakaja ni muda wa kuforce hola, unanipata vizuri. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Yanga kwa kupitia kipigo cha Tabora United wamekwenda kuzinduka. Wamekwenda kuzinduka. Sawa. Kama walisema Simba haiwezi kuwashitua, Tabora nimekuja kuwashitua. Na mwisho wa siku kocha wameamua kuachana naye Miguel Gamondi. Kwa hiyo hata kama ushikaji ifike mahali, muda wa kazi uwe wa kazi, muda wa ushikaji uwe wa ushikaji. Haimaanishi sababu kiongozi huyu mfanyakazi basi mwe mna yani kama chui na paka, haiwezekani. Lazima mtaongea, nyinyi ni binadamu. Lakini unapokuja katika masuala mazima ya kazi, lazima tujue kwamba huu ni muda wa kazi, huu sio muda wa kazi. Huyu kocha huyu Ramovic huyu, ligi ya mabingwa hii ngumu sana kwake. Ngumu sana.
Mfupa mzito.
Fupa mgumu sana, ngumu sana kwake. Asipoangalia na wasasi na kibarua cha kocha cha mkurugenzi wa ufundi Moalin. Sijajua kwa nini kawekwa pale.
Eh?
Kuna kitu.
Kuna kitu.
Kuna kitu.
Kwa nini?
She, nchi hii mkurugenzi wa ufundi anafanya kazi gani?
Tupe hiyo kodi.
Hii nchi hii ma CEO hawana kazi kabisa. Hii nchi CEO wa vilabu anafanya kazi gani?
Ndio maana Hatumpati.
Unajua maana CEO wewe? Eh?
Sio wa mtaa pili kule kimya.
She, nisikilize. CEO nchi unajua majukumu yake CEO. CEO ndo anaendesha timu. Wewe nchi CEO anafanya kazi gani? Tuulizane tu hapa. CEO nchi anafanya kazi gani? Mkurugenzi wa ufundi anamuendesha nani kama viongozi ndio ambao wanaosajili wachezaji? Mimi nakwambia kile kiti cha Moalin kile cha mtego kule. Ule ni mtego wa Ramovic ule.
Mtego ule.
Ule mtego Machala shancheza. Ramovic ule ni yani Ramovic wamemwekea mtego Yanga Afrika.
Unatupa kodi hiyo.
Nakwambia kweli, she, mkurugenzi wa ufundi anafanya nini nchi hii? Maanake mkurugenzi wa ufundi ndio bosi wa benchi la ufundi lote. Kuanzia timu senior, timu ya vijana mpaka wanawake. Tuulizane hapa, timu ya vijana Yanga Africans inafanya nini? Inafanya nini? Alikuwepo mtu mwenye Zaira, si kwa eneo lake lile. Akafanya kazi gani?
Hamna.
Si ndio? Timu ya wanawake sipo pale. Au unataka kuniambia mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans anafanya kama wenzetu huko kwamba mkurugenzi wa ufundi? Sio kweli, zile sound tu. Yule ule ni mtego ule. Yule Moalini ule, Moalini ule. Pale kuna akili ya kazi pale. Chakali karibu Ramovic, Moalini kashike pale. Ninakuthibitisha sio kama Coastal Union ya Tanga haya. Si ndo haya haya. Mgunda kama mkurugenzi wa ufundi, mwisho wa siku timu imevurunda, Mgunda kashuka finali Confederation.
Kwa kaweka kama akiba.
Azam Sports. Ule ni mtego. Ule ni mtego wa kocha Ramovic. Yaani Moalini ni kuwa mkurugenzi wa ufundi Young Africans. Ule ni mtego wa kocha Ramovic. Wasubiri uone.
Mbona kama huna imani na kocha mpya wa Yanga?
Imani ninayo na yeye, ila kikubwa tuthibitishie yeye kwa sababu kocha wa Yanga amekuja kukua Yanga Afrika. Yes, amekuja kukua Young Africans.
TV ataitengenezea pale.
Yaani mfano kama leo Zidane anakwenda kuifundisha Real Madrid. Wewe unataka kuniambia Vinicius Junior atamkolomea nani? Atamdindishia Zidane? Maana kila kitu anacho, unasemaje?
Ndio maana nakwambia kocha wa Yanga, wachezaji lazima wakaheshimu taaluma zao. Wao ni wachezaji, huu ni kocha. Lakini ukienda katika Uswahili, kocha amezidiwa mafanikio na wachezaji. Licha kuwa ni kocha, kwani uongo?
Kweli.
Sasa maana yake utamfuata Dr. Khalid Aucho na kuuliza, mwanangu vipi sikuelewi mwanangu vipi? Ashachukua vikombe vitatu hapo. Wewe umechukua nini?
Umefika wapi?
Sifa ya kocha aje na vikombe na CV ya kutosha. Lakini haimaanishi kwamba kutokuwa na CV kwamba hatofanya vizuri. Ndio maana nikasema mapema, kocha wa Yanga Africans ili afanye vizuri ligi ya mabingwa barani Afrika, anahitaji dua na sala. Anahitaji dua na sala. Vinginevyo msiba shehe.
Kingine?
Nakwambia leo unajua bora Simba ambaye amekuwa kweli. Yaani Simba asikilizeni. Tunakwenda kuchukua haya makinda na kocha ambaye na yeye tunaanza naye. Wala hakuna shida.
Tunaanza upya.
Licha kuwa na kasivi fulani kutoka Wydad kama sio na Afrika Kusini, kwamba project yetu sisi ni kuijenga timu. Unajua Simba msimu hata wakikosa kombe fresh. Ila Yanga Africans wakikosa kombe ni story kubwa sana. Kwa nini timu yao imekaa kwa muda mrefu? Mnakosaje kombe? Maanake na kitu kingine, Yanga wameingia kwenye mfumo wa wachambuzi. Nimeona taarifa kwamba wanasema kwamba wachambuzi tumewaingiza shaka. Subiri, mbona wamewafuata wachambuzi wamfukuza kocha? Ndio.
Nao wameingia kwenye mfumo.
Tulisema fomu ya Yanga Africans imedrop, kuna mambo hayako sawa. Wakasema tuna mpango wa kumfukuza kocha na kocha anaenda kambini leo na timu. Sio walimuona juzi.
Walisema.
Nyie msimlenda Gymkhana nyie. Simkuwa na kocha Miguel Gamondi pale.
Yeah.
Sasa nini kimetokea? Kwa hiyo wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe Yanga Africans.
Huyo.
Wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Wameingia kwenye mfumo wa wachambuzi Yanga Africans. Wamefukuza kocha. Lakini kama kweli wangekuwa na project she, kocha Miguel Gamondi sio mbovu. Yule kocha wamempa uhuru uliopitiliza. She, nchi hii usiruhusu mchezaji sawa akazurule huko, si kitambaa cheupe si wapi. She, hii Tanzania she, hii dai ina mashangazi ya kutosha she.
Hii da.
Ina mashangazi. Lazima mchezaji apotee. Sasa wale wakaruhusu hayo mambo Ulaya wakaja wakapotea.
Uhuru wa manyani.
Watu wakaanza kustruggle goli moja na mshukuru Mungu. Wakasema kikubwa pointi 3. Kwani umefukuza kocha kama kweli kikubwa pointi 3 hata kama goli moja? Tuulizane hapa. So umefukuza kocha, watoe sababu za kumfukuza kocha ni zipi?
Matokeo.
Manake nao wanachujisha story kwamba kocha alikuwa na discipline mbovu. Waseme discipline gani? Kama Yanga kweli wamemfukuza kocha kwa matokeo ya mechi mbili, si ndio? Ya kufungwa mechi mbili kweli. She, hapo kuna kazi ya kufanya. Lakini kama kuna sababu ya msingi waambiwe wanachama.
Waseme.
Waseme. Waseme huyo Ally Kamwe mwenyewe aseme. Mimi nasema kama kweli kocha Miguel Gamondi ametimuliwa kwa sababu ya mechi mbili, waambie wanachama wao. Si ndio? Kwa nini wamevunja mkataba na kocha Miguel Gamondi? Kwa nini? Kocha ambaye ukiangalia amefungwa game mbili tu kwenye game takriban 10, game takriban 20.
Aliweka rekodi kubwa sana.
Kocha ambaye she, mimi imeniuma. Imeniuma sana. Imeniuma kocha Miguel Gamondi kufukuzwa. Imeniuma sana. Haiwezekani. She, huyu kocha amekuja kuvunja rekodi sawa ya Young Africans miaka 25. Miaka 25 Young Africans kuingia group stage, imekwenda mpaka robo finali.
25. Haja.
Unamfukuzaje huyo kocha? Tunaomba maelezo.
Kisa kufungwa.
Waje watuambie kama hawajaingia kwenye mfumo wa wachambuzi. Waseme tu.
Upepo umewapitia.
Upepo. Yaani Yanga sasa hivi wanaendeshwa na wachambuzi. Ndicho ambacho kilichopo, ndio watoe majibu wamemfukuzaje yule kocha.
Pressure.
Kwa nini wamevunja mkataba? Mimi naomba sababu moja tu. Kwa nini mmevunja mkataba na kocha Miguel Gamondi? Waseme. Mambo kama ya ndani yapi?
Watakwambia matokeo.
Ile timu si wanachama, wamewaambia wanachama huyu kocha tunaachana naye, hata kama hajasema, lakini at least tumeachana na huyu kocha, makubaliano pande zote mbili kwa sababu ya matokeo mabovu. Wewe umeona sababu pale?
Hamna sababu.
Niwaulize, mmeona kwenye ile maandishi ya Young Africans, barua ya Yanga inasema huyu kocha tumeachana naye kwa sababu gani?
Hamna.
Kwa sababu gani? Waje waseme huyu kocha tumeachana naye kwa sababu tumefungwa na timu ambayo iko daraja la kawaida kabisa, Tabora United. Tumefungwa na Azam au mechi mbili mfululizo. Waje waseme.
Za ndani kabisa inasemekana kwamba hakuna maelewano kati ya uongozi mkubwa, uongozi wa juu na kocha.
Issue moja iliyopo iko hivi. She, hakunaga mzungu anamnyenyekea Mwafrika, hicho kitu futa. She, wazungu wenzetu wana awareness kubwa kinoma. Yaani mzungu kwenye nyeupe anakuambia nyeupe. Umezingua anakuambia umezingua. Sawa? Iko kitu kimoja. Baadhi ya viongozi wa vilabu vikubwa hivi wana kasumba ya kuingilia majukumu ya kocha. Mimi ninachokuambia, majukumu ya kocha. Unanipata?
Yeah.
Ambacho nilikuwa naungana nao Young Africans Management cha kusema kwamba kocha, wachezaji wawe free, maana tumeyasikia hayo kwamba wachezaji wawe free, watoke nyumbani waje kwenye game. Watoke nyumbani waje mazoezini. She, haiwezekani. Hata mimi naunga hilo mkono. Sawa? Lakini kwenye issue ya mpangilio mzima Kocha anapanga hivyo, anapanga hivi, hakuna. Wao wamesema Joseph Gede aondoke wale. Si ndio? Yeah. Joseph Gede kocha akasema huyu Joseph Gede kwenye mechi hata 10 hajafika kafikisha goli kama 5 au 6, amefikisha goli 6 Joseph Gede. Dube kapewa chance, kafunga goli ngapi? Kafunga goli ngapi Dube? Mpaka dakika kwenye mechi 10, sio na assist moja kwenye mechi 10. She, kocha anapoandaa utaratibu wake wa namna gani ambavyo timu inaweza ikacheza, ana maana yake. Yaani usije ukamletea wachezaji ambao kishabiki. Leo kuna wachezaji ambao wako ndani ya Young Africans, ninakuthibitishia wamesajiliwa kishabiki. Au kina Dube, kina Baleke, wote hao kishabiki tu. Kocha anataka kuniambia Miguel Gamondi alimwahitaji wale kwamba namtaji huyu. Kwa sababu ukiangalia umeona kocha Mwalin, nimekwambia hana kazi yoyote pale Young Africans.
Propaganda.
Kocha Mwalin, usajili utakuja, subiri uone. Atasajili, mapendekezo yatakuwa ya kocha pamoja na Mwalin au ya viongozi wa Yanga, ndio utakuja kujua. Mkurugenzi wa ufundi nchi nani kakwambia? Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ambokile, upi mtihani mkubwa wa kocha mpya wa Yanga Afrika?
Eh? Yeah, mtihani mkubwa cha kwanza ana mechi 5 za moto. Ana mechi 5 za moto. Mtihani wa kwanza ni dhidi ya Al Hilal. Al Hilal ya Omdurman Sudani wale. Wale jamaa sio kuwachukulia poa.
Ibenge.
Na niwaambie kabisa Young Africans, Al Hilal ya Omdurman sio KMC. Al Hilal ya Omdurman sio Ken Gold. Al Hilal sio Tabora ambao amewafunga Yanga. Ile ni mechi ambayo atakuwa kukaza msuli kweli kweli na kurudisha fomu yao wachezaji au upambanaji. She, wale Al Hilal utawafunga mechi ya kirafiki tu. Lakini unapokuja kwenye issue game serious wako makini kweli kweli. Yaani vinginevyo unajua kuwafunga kwa kumakinika wewe. Maana yake kutumia nafasi na kuweza kuscore on time. Yanga Africans ukiangalia msimu magoli nafunga kwa mbinde. Unaelewa vizuri?
Moja dakika za jioni.
Umeelewa vizuri? Sasa kwa msimu ligi ya mabingwa lazima wapambane kweli kweli. Lakini vinginevyo wasipokuwa makini Yanga Afrika, taifa la Tanzania huenda likaingia kwenye aibu. Wasipokuwa makini ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa na uzuri wa kundi la Yanga, yani kundi la Yanga bwana ni tamu. Unaelewa vizuri eh? Utamu wake ni kwa sababu na Yanga nayo imo. Umeelewa vizuri eh? Kwa kuna Yanga, kuna Al Hilal, kuna Mazembe, kuna Kibonde mwingine huko mle ndani.
Watu wanasema utamu ulikuwa kwenye kikosi cha Gamondi, lakini hiki ni kama kina mashaka wameshaanza kuingia ubaridi.
Inawezekana ujio wa Ramovic kama kweli wakifuata ambacho nimekisema, hii Yanga ikaja ikawa ya moto sana. Na tukaja tukayasikia yale kwa nini GSM amedhamini timu 9. Nakwambia watu sasa hivi kimya, kimya kabisa.
Tumesahau.
Wametulia kimya, sasa hivi wanashangilia. Hii Yanga ikirudi kwenye mfumo wa fomu yake ya ushindani kweli kweli, ya kusukuma magoli ya kutosha, utasikia kesi hapa. Tunahama ligi. Tunahama ligi. GSM haiwezekani. GSM haiwezekani. Utakuja kusikia. Lakini ili kusikia kelele kuhusiana na GSM, Yanga irudi kwenye fomu yake, utakuja kuniambia. Watakuja kulalamika watu hapa, watatumwa wazee tena hapa. Kwa nini GSM kadhamini timu 9? Nakwambia leo kweli. Wewe ngoja rudi kwenye fomu. Kama huyu kocha akija na kitu kidogo tu kuwaletea morali tu wachezaji, namna gani ya kuweza kupambana, wawe na uhuru wa kufanya kazi, wawe na mshikamano wa wachezaji kambini kwenye kila kitu. Yanga sio mbovu. Yanga sio mbovu. Hata kama imefungwa mechi mbili, ni mambo tu ambayo hayakukaa wazi ambayo viongozi wa Young Africans wameshindwa kuyasema. Kwa nini wameachana na kocha Miguel Gamondi? Lakini Young Africans sio mbovu. Na kipimo sahihi kwa timu yoyote Tanzania hii icheze na Yanga Africa. Yes.
Vipi, tutegemee kuona viwango vya wachezaji ambavyo hapa karibuni walikuwa wakinyoshewa kwamba vidole kwamba viwango vyao vimeshuka. Sasa kocha mpya, wachezaji huwa wanajitoa kwa asilimia kubwa ili kuweza kutengeneza ufalme. Viwango vya kina Dube, Chama, Aziz Ki tutegemee kuona vikirejea upya?
Yeah, binafsi naweza nikasema kwamba urejeo wa viwango vya wachezaji wa Yanga au fomu yao ni 50 kwa 50. Kwa maana kwamba ni kama karata. Unajua Yanga wamecheza karata. Wameachana kocha mkubwa, wamekwenda kuchukua kocha ambaye sio mkubwa KCV. Lakini haimaanishi kwamba watafanya vibaya au watafanya vizuri. Inawezekana kama ni bahati basi wakafanya vizuri. Mimi binafsi bado ninaamini Young Africans hakuna mchezaji wa kumfundisha control, hakuna mchezaji wa kumfundisha daladana. Wale ni wachezaji wakubwa. Mimi naamini fomu itarejea. Licha kuwa ni 50 kwa 50, lakini fomu itarejea. Na ikirejea fomu tutakimbiana hapa mjini. Kuna watu huenda wakakimbia uwanja wa KMC. Wewe subiri uone.
Wewe subiri, unaona ule uwanja ule? Subiri, watakimbia watu pale.
Kuna mtu atakimbia.
Huu uwanja nimeona watu wako watatu pale, Simba, KMC na Yanga. Kuna mmoja atakimbia. Wewe subiri uone. Ule uwanja kuna timu moja itakimbia pale. Wewe subiri, ngoja magari yachanganye.
Mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja.
Si bado mechi 20? Subiri uone, 10 away, 10 ndani. Subiri.
Msimu uliopita kwenye hizi sekeseke za makocha kufukuzwa, kubadilishiwa, Yanga Afrika walinufaika na hizi na Simba kufanya vibaya. Msimu huu Yanga Afrika wapo kwenye hilo sakata. Pengine Simba nao watanufaika na hili?
Ni mapema sana kusema kwamba Simba itanufaika na Yanga Africans kuachana na kocha Miguel Gamondi na ujio wa kocha Ramovic. Ninaona kabisa kwamba bado Yanga Africans ina wachezaji ambao wa level ya juu zaidi kuliko Simba. Licha kwa Simba wachezaji wako hapo kwenye fomu ambayo ipo kwa 55% kama vile kocha alichokisema kwamba timu yake kwa performance aliyokuwa nayo ni performance ambayo imefikia 55%. Siwezi kukataa, na ndio maana Simba inaongoza ligi mpaka dakika hii, na ndio maana Simba inaongoza kwa magoli. Lakini bado wachezaji wa Young Africans ni wakubwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba watakwenda kufanya kitu. Mfano, katika misimu ambayo Simba imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, kila kocha ambaye ameipa ubingwa Simba akaondoka. Lakini kwa nini anaondoka huyu anakuja anachukua ubingwa? Simba ilikuwa na wachezaji ambao ni wakubwa, ilikuwa na wachezaji ambao ni bora. Si ndio? Kwa kocha alikuwa anakuja kuongeza vitu vya kiufundi tu kidogo, gari imewaka, wanaondoka zao. Si ndio? Kwa hiyo unaona hata Young Africans kocha huyu kama kocha anajua kutuliza maarifa pamoja na management, akinyoosha tu mapema gari ile pale imewaka. Ndio maana nakwambia ule uwanja wa KMC ule kuna timu itakimbia pale.
Yeah?
Ule uwanja wa KMC kuna timu itakimbia. Lakini katika kitu ambacho huwa kinanisikitisha kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika ni sambamba na au ni pamoja na Young Africans. Mashabiki na wachama wa Young Africans hawaipendi timu yao kwa hali na mali.
Kwa nini?
Hawaipendi timu yao kwa hali na mali.
Mbona wanaisupport timu?
Kuisupport kwao ni kwenye supu tu. Ni kwenye supu tu. Yaani kwenye supu wanajaa kibao.
Eh?
Lakini kwenda kuisupport timu yao, shehe, subiri uone.
Eh.
Mechi si Jumanne, Yanga wajazi uwanja.
Eh.
Mimi nakwambia Young Africans mechi yao ni Jumanne tarehe 26, hawajazi uwanja.
Wao wanapenda tu supu.
Shehe, yani Yanga waambie supu wako fresh. Mapema asubuhi saa 11 wameshafika.
Na bakuli na chapati.
Uwanja hawajazi. Wana hata kadi za wanachama wana mpango nazo. Ila kelele tu tampasua fulani, tampasua fulani. Haiwezekani. Unanipata vizuri. Kwa hiyo hawa ni mabingwa wa kelele za vijiweni. Lakini kwenye uhalisia wapo. Ndio maana mimi nawachana, nawaambia kabisa chuma cha Mjerumani kwamba wao Young Africans ni mabingwa wa supu. Yaani Yanga kwamba supu ipo.
Hapo mmewapata.
Mapema, mapema, ila kujaza uwanja ligi ya mabingwa barani Afrika hola. Kombe la shirikisho hola. She, ingekuwa ni Simba inacheza fainali kombe la shirikisho, she, ile mechi dhidi ya Usma, wewe Simba unawachezea nini? Ule uwanja unajaa pomoni. Hivi wewe unadhani kwa nini Simba amechukua ile tuzo ya mashabiki bora? She, ni namna ambavyo Simba walivyokuwa na morali kwenye mechi yenye hadhi ya Afrika. Wewe ukitaka ujue hicho kitu, mashabiki wa Yanga yani wameshindwa kuipa value timu yao mpaka management imeamua kushusha viingilio. She, hivyo inakuingia akilini? Mechi ya ligi ya mabingwa 3000. Viti vya machungwa 3000.
Morali ipo chini.
Kweli? 3000. Maanake kuiona Yanga Africans inapamba KMC 10,000 pale.
Morali ipo chini.
Kwa mechi ya Yanga, mechi ya ligi kuu ina hadhi sana kuliko mechi ya ligi ya mabingwa. Tazama haya mambo. Tazama haya mambo. Hawezi kukuambia mtu mwingine. Na kuchana hapa na kuambia ule ukweli.
Thamani ya Yanga imeshuka.
Yes, inawezekana imeshuka barani Afrika. She, unawekaje kiingilio 3000? Ni heri useme mwana Yanga ambaye anaipenda.